Kuna watu ni wazungumzaji wazuri sana kwenye vijiwe vya kahawa, vijiwe vya story, huko mitaani tunawafahamu vizuri sana, na hawana training yoyote labda ya journalism au broadcasting, lakini ni waongeaji wazuri sana au wazungumzaji wazuri sana ambao mara nyingi huwa wanaendesha vijiwe vizuri sana, wakikamata wao yani session unakuta vitu huwa vinaenda vizuri sana. Lakini haya huwa ni maongezi tu ambayo yani yanakuwa labda ya kupoteza tu muda wakati mwingine, au kujifurahisha, au maongezi tu labda ya ushabiki, labda unajua labda wa Simba na Yanga na nini. Lakini unaonaje nikikwambia leo kwamba unaweza ukaongezea kitu fulani, ukajiongezea thamani fulani kidogo tu, alafu ukawa unaweza kuzungumza vizuri sana kwa kulipwa, kwamba ukizungumza wewe unalipwa. Sasa hii ni thamani ambayo unaweza ukajiongezea na mtu yeyote yule anaweza kujiongezea, kwa sababu kila mtu amezaliwa anaweza kuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukaongeza thamani kidogo kuhusiana na namna unavyozungumza katika ule ujuzi wa kuzungumza, na ukiweza kuongeza thamani hii, basi utakuwa umepiga hatua nyingi sana kuyaelekea mafanikio, kwani watu wengi sana leo hii bado wanakosa fursa nyingi sana na wanazipoteza fursa hizo kwa kigezo tu cha kushindwa kujieleza vizuri. Hebu fikiria. Na labda nikueleze kwamba katika zama hizi za utandawazi, tunaongelea mtandao wa internet, unafahamu social media, vitu kama Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok, LinkedIn, sijui wewe uko wapi, na huenda upo kote, kuna platform zote hizo, lakini nikiuliza swali labda unatengeneza shilingi ngapi katika mitandao yote hiyo, huenda utengenezi hata senti. Na hii ndio jamii ya watu kubwa zaidi, au hii ndio asilimia kubwa zaidi. Sasa tunafahamu wote kwamba sasa hivi ajira hakuna. Yaani mara nyingi unajua watu wanaweza wakamaliza vyuo na wamefaulu vizuri, lakini ajira hakuna. Ina maana maofisini kule watu wapo, hamna anayeachia ngazi, hakuna anayestaafu, na watu wengi zaidi wamemaliza, wamefaulu vizuri zaidi, lakini wataingia wapi? Hizo nafasi hakuna. Sasa inachotakiwa ni kwamba wale wanaotoka shuleni au vyuoni inatakiwa moja kwa moja waje watengeneze ajira ili ziwasaidie wengine ambao wako mitaani na hawana ajira. Lakini watatengenezaje kama hawana maarifa yoyote? Naam, kwa upande kama huu, ukiweza kuboresha ujuzi wako wa kuzungumza, I mean, if you can polish your speaking skills, if you can improve your speaking skills, katika utandawazi huu, katika internet hii, katika hizi social media, unaweza kuwa na milango mingi sana ya kujiingizia kipato, wakati ukifanya vitu vingi sana, ukiweza kuwasaidia watu wengine information mbalimbali, makampuni yatakutafuta, kuna vitu vingi sana sana sana. Na labda nikueleze kwa uchache kwamba baadhi ya maeneo ambayo unaweza ukajiajiri au kuajiriwa ikiwa umeweza kuboresha uwezo wako wa kuzungumza, if you can improve your speaking skills, haya ni maeneo ambayo unaweza ukapata ajira au unaweza ukajiajiri wewe mwenyewe. Unaweza kuwa mwendesha shughuli, tunaita MC. Unaweza kuwa mtangazaji wa redio, mtangazaji wa TV, tunaita radio au TV presenter. Unaweza kuwa mhamasishaji, tunaita motivational speaker. Unaweza kuwa ni mtu wa kutengeneza matangazo ya biashara, tunaita voice over artist au voice over talent. Unaweza kuwa msemaji wa kampuni, tunaita spokesperson. Unaweza kuwa mtoa huduma kwa wateja, tunaita customer care. Unaweza kuwa mtu wa masoko au afisa masoko, tunaita marketing officer, marketing personnel. Unaweza kuwa mtu wa kutafsiri lugha mbalimbali, tunaita language interpreter. Na unaweza kuwa vitu vingi na vingi na vingi. Unaweza kuwa mwalimu. Unajua kuna mwalimu wa kawaida, alafu kuna yule mwalimu ambaye ana speaking skills, ana ujuzi wa kuzungumza. Naamini hata unamjua mwalimu huyo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumsahau hata siku moja mwalimu huyo. Kama aliwahi kukufundisha, uliwahi kupita kwenye mikono yake, unamkumbuka mwalimu huyo siku zote kama vile ilikuwa jana, si ndio? Na yule mwalimu ambaye hakuwa na skills zozote, humkumbuki hata jina. Yupi huyo? Mwalimu alitufundisha Kiswahili. Nani huyo? Bwana yule mwalimu sijui. You know what I'm saying. Kwa hiyo ujuzi huu ni muhimu sana na utakusaidia maeneo mengi sana mbalimbali. Mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia hivi, mjini ukijua kuzungumza vizuri, du. Blackout. Umeme umekatika, lakini uzuri mic yangu nimeiunganisha kwenye laptop, kwa hiyo naweza nikaendelea. So ngoja nichukue hii smartphone hapa, niongezee tu kamwanga hapa kidogo, tuone inakuwaje. Hivi yani. Shaikuona hiyo? Ehe. So mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba Ezden, mjini ukiwa unajua kuzungumza vizuri huwezi kulala njaa, utachelewa tu kula. Kwa hiyo sio kwamba tunamaanisha utakuwa tapeli, hapana, lakini utakuwa unajua kitu gani cha kuzungumza ambacho kinaweza kawavutia watu wengine na wewe unaweza ukaingiza kipato. Sasa mimi nimekuandalia kozi maalum kabisa ambayo inaweza kukufanya wewe ukaingiza kipato vizuri kabisa na watu wengine wakakulipa, kwa sababu ina maana utakuwa unawaongezea thamani katika maisha yao, sawa? Sasa hii ni kozi ambayo itakusaidia sana wewe kuweza kuboresha uwezo wako wa kuzungumza, na hii ni kwa mtu yoyote yule katika nafasi yoyote ile. Naamini kila mtu ana nafasi ya kujiongeza au kujiboresha kidogo, sawa? Hapa tunaongelea hata kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, Uwe mzungumzaji, mtangazaji, uwe mzazi, na kozi hii ni maalum sana kwa watoto au wanafunzi au hata wale ambao wameshamaliza shule na wanatafuta ajira, labda ni muhimu sana pia kozi hii kwao, kwa sababu naamini mimi kwamba kabla hujaanza kubeba hiyo bahasha yako na kuzunguka kwenda kuanza kutafuta ajira huko kwenye maofisi, tafadhali hakikisha unajua namna sahihi ya kujieleza. Kujieleza huwa ni tatizo kwa watu wengi sana. Sasa leo hii utapata kozi hii kwa punguzo zuri kabisa la bei la shilingi 10,000. Kumbuka kozi hii inauzwa shilingi 50,000, kwa hiyo nimekutolea 10,000, ina maana utainunua kozi hii kwa shilingi 40,000 tu na utapata faida zote zilizomo ndani yake. Kuna mazoezi yaliyomo ndani yake na namna kibao, yani kuna vitu vingi sana, hauwezi kuwa vile vile ambavyo ulikuwa ikiwa utapitia kozi hii. Sawa. Sasa unaipataje kozi hii? Sasa unachotakiwa kufanya ni kunitumia ujumbe kwenye WhatsApp, niandikia neno kozi, yani KOZI, nitumie katika namba ya WhatsApp unayoiona kwenye screen hapo, yani 0759-19-1076. Kumbuka ada ni shilingi 40,000 tu. Ukinitumia hivyo tayari utapewa taarifa kamili za namna gani utalipia na kuingia kwenye kozi moja kwa moja. Kumbuka kozi hii inafundishwa kwa lugha ya Kiswahili. Na utakapolipia kozi hii moja kwa moja utakuwa umepata nafasi ya vitu vitatu. Cha kwanza, nitakuweka kwenye members group ambayo ni WhatsApp group. Hili ni group ambalo members wanajadili mambo mbalimbali, wanauliza maswali, wengine wanajibu. Kwa hiyo utajifunza vitu vingi sana kuwa kwenye jamii ya watu wanaofanya kile ambacho wewe unakifanya, sawa, au kile ambacho wewe unataka kukifanya. Lakini pia tutakuwa na session ya maswali na majibu kila wiki mara moja ambayo nitakuwa nikiifanya hapo kwenye group. Kwa hiyo kama utakuwa una swali lako la ziada utakuwa unaleta pale, au utajifunza kutoka kwenye hilo swali lako, na unaweza ukajifunza pia kwenye maswali ya wengine yakiwa yanajibiwa. Na pia utakapolipia kozi hii utakuwa umepata access ya mimi kukusaidia wewe moja kwa moja endapo utakwama popote mtandaoni, ikiwa labda unatengeneza kitu kama labda podcast au unatengeneza channel yako au ni kipindi chochote kile ambacho utakuwa umecreate na utakuwa unakwama popote, labda unahitaji ushauri na msaada wa karibu kutoka kwangu, basi ina maana kwa kulipia kozi hii utakuwa umeshatengeneza hiyo link ya urafiki na mimi ya moja kwa moja, namna gani ninaweza nikakusaidia na kila kitu kikawa sawa kabisa. Kumbuka, uwezo wa kuzungumza ni kitu kizuri sana. Ujuzi wa kuzungumza ni kitu kizuri ambao naamini kila mtu anatakiwa kuhakikisha anaboresha ujuzi wake wa kuzungumza. Sawa sawa. Mimi naitwa Ezden Jumanne. So kumbuka kutuma neno kozi kwenda kwenye WhatsApp yangu ambayo ni 0759-19-1076. Tukutane darasani.